Online TV.
Ukiambiwa Chief Godlove anaumia, wewe mafanikio yako.
Hawezi kuumia.
Ah, kwanza pole, nilisikia mama yako anaumwa, pole.
Hayupo hivyo, ni mtu mwenye roho safi. Asante, nimeshapona.
Anaendelea vizuri, ameshapona.
Yeah, nimeshapona.
Ah, maana ilileta maneno ile.
Yuko sawa sana.
Wewe afu ulienda close ukaongea mwenyewe.
No.
Wewe ulileta sitomfahamu mwenyewe.
Watu ambao nilikuwa nao walinielewa, lakini
Mimi mwenyewe sikukuelewa kwa sababu nilienda kuangalia tena.
niliweka sawa, niliweka sawa Mjini FM.
Kwenye nilisikia kwenye redio nikaenda nikaangalia tena. Ah, tukusikia kule.
Nikasema
Sasa tuwekee sawa.
kwamba jambo ambalo lilikuwa
Inakuwaje ulichagua upande wa mama na sio upande wa Chief Godlove? Namaanisha Chief Godlove ni mrogi au anatoa kafara kama alivyozoeleka na jicho lake la tatu?
okay. Tukizungumzia kuhusu hayo mambo yeye hatoi kafara watu jamani, sio mchawi, hatoi kafara watu, sio mchawi, sio hivyo.
Ah, kwa yule ni uongo. Ah, hapo nimekuamini kwa sababu ulikuwa naye karibu.
Yaani yule ni mtu ambaye anafanya mambo ya kitamaduni, mambo ambayo walikuwa wanafanya mababu zetu zamani, ya kwenda kuongea na ancestors nini, hayo ni mambo yake. Lakini
Kitamaduni, hebu weka hapo, unatuwekea tena sitofahamu. Mama, kitamaduni unamaanisha nini?
alikuwa anasema mwenyewe kwamba mambo ninayofanya ni ya kitamaduni, yaani mambo ambayo yalikuwa yanafanyika zamani kabla hazijaletwa dini, unaelewa? Kabla
Nyie mmeelewa?
kuabudu ya naweza sasa, sijui kama nikiweka hivyo ni sawa.
Kuabudu mizimu. Kwa hiyo yani wewe na wewe ulikuwa kwa sababu chini yake na wewe ulikuwa una sababu si baba na mtoto. Alikuwa anakupeleka kule au alikuwa akupeleki? Yaani yeye tu na mambo yake.
Kunipeleka wapi?
Kwenye kuabudu mizimu.
Hapana, mimi nimekaribishwa tu kama mlivyoona kwenye Chakacha. Jamani, Chakacha ilionyesha ninavyokaribishwa kwenye familia
Kwamba jinsi anavyo ni kwa hiyo ni mambo yale kwenye chakacha ndio uwaga chifu anafanya live.
ya yaani yale mambo ni ya
Sio yale ya tuseme kuchawi, sijui kuloga, sijui nani, ni mambo kama ya kitamaduni, ya kifalme, sijui na nini.
yani ni mambo ya kitamaduni ya kifalme, mambo ambayo yalikuwa yanafanyika huko mwanzo.
Hapo nimekuelewa, lakini wewe hajakupeleka, hajakuingiza huko. Wewe bado mdogo.
Mimi sipo huko jamani.
Usiingie huko ndugu yangu.
Wewe ukiambiwa uingie uingie,
Utakuwa wewe hapana, wewe utakuwa mtumwa.
unakuwa milionea.
Umeona? Kumbe na yeye sasa hivi anateseka na umilionea.
Hamna, mimi siteseki.
Wewe sasa waambie Watanzania, Chief Godlove anatoa wapi hela?
I just saying. Jamani, anamiliki Chief G Media, anamiliki Chief Loot Music. Ana vitu vingi, Chief Godlove Company Limited.
Ya vipi jamani, hivyo vitu mmeanza jana tu ndo anatusumbua mtandaoni hivyo.
Sasa unajua sehemu ambayo mtu anapata hela inabidi aiweke ya siri ili aitunze.
Kwa hiyo hata wewe hakukwambia au hakukuonyesha. Wewe ulikuwa unapokea tu hela. Haya, zikitoka kwa linyoka.
Shida iko wapi?
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.